Acha niite usaidizi bro. Amefaint. Levyne. Hello, hello, what's up, what's up guys again. Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers, like hii video, alafu pia usahau kuachilia comment yako after kutazama. So ukiangalia hapa hivi, nimekutana na hawa wasee tena. Mkikumbuka the last video kwenda vizuri, mwanzo waliweza kukimbishana na ikawezekana kwamba watu walikuja wakasaidia, na after watu kusaidia tukakaa chini nikamwambia this is not the way to go. So nikaongea na Shala, Shala akasema like kuja hapa anarudishia nini passport zake, lakini huyu amrudishie pesa zake. So niko hapa hivi, this lady alisema kwamba atakuja hapa pia, there is something anataka kuongea. So nikasema basi wacha nisikize wanasema nini. So guys, remember to stay tuned until the end, remember to like this video na msitoke. Shala, mambo vipi?
Fresh bro, niko poa.
Kwaje? Unaendelea aje saa hii, like una feel vipi?
Mi niko tu, Mungu anasaidia, lakini ile tu sina imani bro.
Una imani, una imani, imani ama amani bro?
Imani.
Imani. Mbona?
Sina imani.
Vipi tena?
Stress kibao.
Mbona stress tena?
Stress tu huyo mwanadada ananipa stress sana.
Huyu.
Sana. Inafaa, unajua kitu moja Levyne, si kwa ubaya. Ile siku ulikuja kunitafuta nikijua huyu dem atanirudishia pesa zangu, unaona? Tena ikafika hiyo point yenye vita inatoka, mi sikuwa najua vita mtaniita alafu vita itoke. Sasa hii tena nashangaa tena wamenitafuta wanipige ama wamenipangia tena.
Sasa unajua bro, niliongea na wewe, I think uniambia kwamba you are ready kupatiana passport za Jonte, si ndio? So mi nikaona it's the best thing tupatane hapa sisi wote basi. Kama ni kusolve hii kitu tusolve ishi hapa. Sawa?
Ni sawa, acha waongee wapi niwasikie vile wanapanga, sijui siwezi kubali, naweza kubali, hawajakubali kufanya vile mimi nataka.
Mambo.
Poa.
Uko aje?
Poa.
Uko poa? Ule kataa ukasema haumpi pesa zake kabisa.
Simpei. Na akicheza na mimi utajua hajui.
Sasa tena umeanza vitisho jamani.
Ananiharibia maisha yangu.
Karibia maisha yako.
Jonte, mambo vipi?
Sema Levyne, uko fiti sana.
Uko aje?
Uko poa.
Mimi nimekuita hapa with one reason. Shala nimeongea naye akasema kwamba ako ready kuweza kukurudishia passports zako. Kuna lipi la kusema?
Mi nataka tu. Mi sina mambo mingi, ni yeye anipe passport, hii story iishe. Ama unajua huyu kijana ananichezea sana. Huyu kijana anajua nafaa kuwa ninasongesha maisha, si kukuja kupiga story mingi.
Unajua my family ambao ni fans, wao suggest wakasema passports ni kitu tunaweza kwa serikali na ufanye nini? Ureport. Mbona hujachukua hilo jukumu? Ama pia unajua uko na katika makosa?
Siko kwa makosa, lakini hakuna venye mtu anaweza kuja achukue kitu yako, alafu all of a sudden ana disappear kwa airport ni kama hewa. Pia sisi tunaweza, kama alidisappear hiyo siku, hata leo akitaka anaweza disappear by that. And I'm not here to joke. Unaona leo sina story mingi. Leo nimetulia tu. Sasa Levyne, wewe ongelesha kijana yako. Mi sitaki story ya unipigianga simu tunakuja kila wakati hapa na kuna kitu yenye ninapata. Unaona? So the first thing ni ati anipe tu passport zangu. Hiyo ingine tutafuata baadaye. Na akitaka tuende kisheria tutaenda kisheria. Akitaka tuende ile ingine tutaenda pia hiyo. Na kama hajakuja nayo leo, si ajitayarishe anaweza enda. Leo sina mambo mingi. Hata sina nguvu ya kumkimbiza. Si unaona tiles ziko pale?
Bro, jana ulibeba mawe karibu muue.
Ni madharau, ni venye alinionyesha bana. Ni hiyo mguu yake imuokoa sana by the. Juu saa hii tungekuwa tukipiga story ingine ni kama msee amedoze kwa hosi, eh? Saa hii kuna mtu angekula panga ya tiles.
Shala. Anasema vipi bro? Jonte yeye anasema kwamba anataka passport zake.
Na mimi siwezi jua wewe na Jonte mnaulizana nini haswa.
Unajua hiyo si issue. Kutaka passport si issue. Passport naweza mpatia. Nia moja itakuwa ni hivi. Sasa huyu ni kama wife wake, unaona? Sasa angalia vile kama atahelp huyo wife wake afanye vile anaweza nisaidia aregeshe pesa zangu. Juu huyu dem I'm sure 100% pesa yenye sasa anaenjoy na huyu jamaa ni pesa zangu, sikudanganyi bro.
Lakini nikuulize for sure, iko wapi? At least unionyeshe kuna agreement yenye we make ukimpatia hiyo pesa. At least ninaona kuna paper form yenye ulimpatia hiyo do.
Bro,
What do you have to clarify that?
acha nikuulize kitu kimoja na si kwa ubaya.
What do you have? What do you have?
Wewe unakaa kwa kama unakaa kwa udem.
Eh?
Unakaa kwa kama unakaa kwa udem.
Mimi nakaa.
Unakaa kwako.
Eh.
100% unakaa kwako.
Eh.
Mungu akusaidie sana.
Nataka kusema anakaa kwa huyu.
Sahii siko kwake, sahii nakaa kwa aunti yangu. Mimi sina kwangu.
Nitaona kwako.
Nilikuwa naishi kwake.
Sasa huo sasa
So sasa hamko pamoja.
Sahii hapana. Sahii niko kwa aunti yangu sahii.
uko kwa aunti yako basi umeacha shali yako kwa.
Si ni kwake?
Watu si wajinga.
Nataka kumaanisha vipi kwani?
Namaanisha hivi, unaona udem.
Unajua mwanzo ukisema hivyo ni kumaanisha maybe kuna venye mnajuana na Jonte, ama because mi Jonte mimi najua mara ya kwanza mlipatana naye ni kwa airport.
Namaanisha udem tulikutana kwa airport, lakini vile huyu dem anaongea hizo behave, namaanisha tu udem, huyu jamaa anakaa kwa udem.
Sasa nakaa aje kwangu?
Lakini yeye amekataa, amesema hayuko kwake.
Si mimi nakaa kwa aunti yangu.
Unakaa kwa aunti, sasa unaweza kaa kwa aunti yako juu umekosana na chali yako, unaweza elewa.
Sasa chali unataka kusema anakaa kwa dem bado.
Kwa hiyo dem, kwa huyu dem.
Huyu.
Sasa anakaa aje kwangu?
So, tusiende mambo mingi jamaa, tusiende mambo mingi.
Ngoja.
The reason why tuko hapa hivi bro, uliniambia kwamba passports utamhandover leo, si ndio?
Hiyo nilisema, sikudanganyi.
Uko nazo hapa?
Passport haziko mbali mahali niko hapa sasa.
Mwambie asinipandishe pressure by that.
Sasa si utulie nimalize kuongea.
Usinipandishe pressure kijana.
Mtu hajamaliza kuongea, unanyege nini?
Ni zako.
Bro, acha nikwambie kitu kimoja.
Eh, unataka tena kunyegezana vipi?
Mimi nashangaa huyu jamaa ako na ile kiherehere ya dem.
Eh?
So bro, acha mimi nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Passport si issue, passport nimeacha karibu na hapa kwa beshte yangu wa kinyozi. So kenye nataka kama huyu dem atafanya favor tu, nipe nikupe. I will.
Bro, nasikia vipi?
Mpatia.
Wewe anasema kwamba nataka nipe nikupe. Huyo amrudishie pesa zake na yeye ampe passport.
Hakuna pesa nitampea.
Nataka nauliza tu huyu jamani. Nataka kusikia kutoka kwa Jonte. Jonte unasema vipi wewe?
Unajua kitu ya kwanza, mimi hata hiyo pesa sijawahi iona.
Eh.
Nasikia?
Eh.
Haya. Kama alisema aje? Si ulisema last time ulisaidia wazazi.
Eh, si ni ukweli?
Si ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Haya, kitu ya pili nauliza. Mimi ni nini yenye iko inaonyesha agreement kwamba alipewa hiyo pesa? Unajua Levyne, sahii nikisema nakupea kitu. Na ni kitu mingi sana, tunafaa tukuwe na agreement.
Nikuulize kitu bro.
Unasikia? Eh.
Bro, nikuulize kitu.
Unauliza nini?
Acha nikuulize, nikisema ama unataka evidence. Ni kama nilimpatia. Na ulisikia vizuri, dem amekubali ako na 400 zangu. Kuna kenye huelewi ama kuna akili za utoto?
Sasa nikwambie kitu. Huyu usimuingize kwa pesa yako. You give me your money na nikatumia venye nilitumia.
Okay, hiyo si issue, ulitumia ndio sikatai.
Eh.
Kama ulitumia basi
Aya, we niitishe pesa basi. Mpe passport zake.
passport sitampatia. Juu hapa tumekutana, Levyne alinipigia, mkuje hapa tukutane, nikuje
Uniitishe pesa.
So ule tukikuja
na passport.
Si kila mtu amekuja kivyake.
sasa nikiongea na wewe si ulisema kwamba utakuja hapo tuone utafanya, ndio kaniambia tupatane.
Nimeongea na Levyne, utaangalia vile utafanya hata kama ni nusu.
Eh, nilikwambia nitakuja tuone venye tutafanya na sasa ndio tunafanya. Mimi na huyu tudaiana nini pesa. Na huyu na huyu wadaiana nini
Passport.
Hiyo sikatai.
passport. Sasa we ni dai pesa,
Ngoja, unajua sikatai bro.
lakini pesa zenyewe hauzipati.
Ameongea ndio right. Levyne unajua kitu moja, Kenya ameongea vizuri. Shida huyu ni bwana huyu, huyu ni bibi huyu. So ni kitu kimoja, unaona?
Nikuuliza wewe ni bishop, wewe ni archdeacon ama utushikanisha kwa harusi?
Unajua shida Mwafrika hataki kuambiwa ukweli kenye inaenda right.
Unaambia ukweli gani? Ama umekuwa pastor siku hizi na sioni ukibeba Biblia?
Okay, ni sawa basi. Mimi siwezi beba Lakini nimeokoka bro.
So itakuwa vipi?
Oh,
Atakula radi akikosa kuachana na maisha yangu.
Radi tena?
Eh.
Eh?
hey.
Eh.
Radi gani unamaanisha vipi? Ukisema hivyo unamaanisha vipi?
Si tu mtu akiwa ameokoka anamaanisha hawezi jitetea. Hata mimi ninaweza jitetea.
So nikuulize, wewe nikuulize, so najaribu kumaanisha na kwani wewe ni mchawi ama wewe ni Mkamba?
Oh, usijali. Usijali.
Mungu akusaidie.
Hapa hapa. Juu huwezi kuwa ulinipea doo.
There's something
So nikuulize Levyne, si kwa ubaya. So hiyo ni umeplan ukuje uongee hivyo like unataka kunitishia.
Hata kama nikukutishia, lazima uachane na mimi. Na upeane.
lazima achane na wewe.
So ulikuwa
Eh.
Unamaanisha vipi?
umeambia Levyne nipigie.
Unaona?
Eh?
Unaona hii pesa yake ndo anataka kuimake ni kama tukue, yani ni kama sitaki sitaenda huku, niende huku juu ya hiyo pesa.
Mimi hata sitaki turudiane, mimi kenye nataka pesa zangu.
Eh. Sasa unataka hizo pesa nizitoe wapi?